Sana tutakuwa tumeshafika airport inshallah, kwa ajili ya kujiandaa na safari ya kuelekea.
Zungumza na wachezaji, kuna wachezaji
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, imekuwa siku nzuri kwetu, imekuwa siku yenye mwendelezo wa mema kwa klabu yetu. Tulishamfunga Simba mara tano, lakini ya leo imekuwa special kwa sababu tulikuwa na benchi la ufundi jipya, tulikuwa na maingizo mapya ya wachezaji. Kwa hiyo tulikuwa tunadhamiria kuhakikisha kwamba tunapata ushindi leo, kuweka confidence kwa benchi la ufundi, lakini pia confidence kwa wachezaji wapya. Kwa hiyo ukiangalia maandalizi yenyewe, mwalimu hakuwa na timu yake yote kamili. Kuna players aliwaona tu kuwasalimia ambao ni kwenye national team na ni player ambao huwa wanaingia kwenye timu yetu kikosi cha kwanza. Kwa hiyo amejitahidi sana kuishape timu yetu kupata kikosi cha kwanza leo ambacho kimekwenda kuperform.
Wengi waliamini kwamba huenda safari yake ikaiva baada ya leo, kwa wengi wakiamini kwamba huenda mchezo ukamshinda na Simba ikachukua ubingwa, lakini mwalimu amethibitisha hilo, amesmile, nimemhoji tabasamu kweli kweli baada ya mchezo.
No, sisi hatukuwa na hiyo plan ya kumfukuza mwalimu. Wenye plan ya kufukuza kocha tunawajua. Sisi hatukuwa na hiyo plan. Wenye plan, kuna watu walikuwa wanatafuta sababu ya kumfukuza kocha wao.
Kuna watu walikuwa na hiyo plan.
Tumewapa leo. Tunaomba kesho waifanye hiyo mapema sana kabla hatujafika mbali. Yaani tukiwa angani tumetua Ethiopia tupate hiyo barua.
Kwani mnakutana nao msimu wote?
Si Disemba tena. Sasa kocha huyo akibaki tunapiga tena.
Disemba. Kichwani.
Huyu kocha amejaliwa mdomo. Kufundisha hapana.
Kivipi?
Jana amekwenda anasema eti Yanga wana pressure. Sisi Yanga tuna pressure kumfunga Simba. Yeye peke yake amechukua mara ya 4. Sisi tuna pressure kumfunga Simba. Anajidanganya mwenyewe na anawadanganya makolo wote hapa.
Bwana, nikushukuru sana, nikutakie safari njema.
Asante sana. Tutakuja airport.
Nitakuja.
Kule airport ninafanya kazi moja leo.
Ndio.
Maana walikuwa na maswali watu kwamba kwa nini msemaji utambulisho wachezaji. Na utambulisha airport pale moja mmoja leo.
Moja baada ya mwingine.
Kwa hiyo uje leo pale.
Nitakuja kumuona Dudu wa.
Inshallah.